Yes, bane, mambo vipi? Karibu sana tuweze kuzitazamia basi 10 bora ambazo zimekuwa zikitoa huduma, lakini pia zimekuwa na routes, lakini pia zimekuwa na uimara na lugha nzuri kwa wateja, hususan linapokuja swala la usafirishaji. Huenda ni wewe mwenyewe unasafiri ama unamsafirisha mtu ama unasafirisha mzigo wako. Kumsafirisha mtu imekaaje hii? Mtaniambia hapo chini kwenye comment bana, usio. Maisha na safari, safari na barabara ndo vitu ambavyo huenda watu wengi wanavifanya kila kukicha. Huenda isiwe ni mikoani, hata mtaani kuna barabara unapita, unakuwa unasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sasa leo nipo na mabasi 10 ambayo tutafahamu kwa nini yenyewe tumeweza kuyaweka katika 10 bora hii leo, tuweze kujua ni sababu zipi basi ambazo zimefanikisha huu mchakato kuweza kuwepo. Tunafahamu kila mtu kwamba usafirishaji umekuwa ni mkubwa sana, hususan mabasi. Imekuwa ni sekta ambayo vijana wengi pia wanavutiwa nayo. Imefikia stage unaona kuna baadhi ya video clip zinaonyesha watu wanaenda barabarani kuyaosha mabasi, yani wanakuwa na upingamizi, watu wanashabikia mabasi haya, lakini pia kuna watu ambao wanakuwa wanashabikia mabasi ya kampuni nyingine. Huwaga inavutia sana kuitazama unapoona vijana, wewe huenda ukajua kwamba wameharibu muda wao, lakini wenyewe mara nyingi sana nimewahoji na wakasema kwamba oh, hii ndio furaha yetu bana, kuona mabasi ambayo yamekuwa yakisafirisha roho za watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanavyozidi kujiimarisha na kujiboresha katika ubora sekta mbalimbali. Tuachane na hayo, tuanze na namba 10. Nipo namba 10 na basi ambalo linafahamika kwa jina la Alistar. Hii ni moja kati ya kampuni ambayo inatamba sana kanda za kaskazini, Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Tanga na Lushoto. Inajulikana kwa mabasi yake ambayo ni aina ya semi luxury. Humo ndani ya condition ya kutosha, lakini pia viti vyake ni vya mteremko. Ratiba zake mara nyingi sana huwaga ni za kuaminika. Ni moja kati ya kampuni ambayo inakuja vizuri, haijaenea Tanzania nzima, lakini ubora ambao wamekuwa wakiutoa katika huduma zao mbalimbali umewafanya kuweza kuchukua namba hiyo hapo. Nazungumzia namba 10. Namba 9 nipo na BMCoach, moja kati ya kampuni ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 1996. Ni moja kati ya kampuni ambazo zimeleta mageuzi kwenye upande wa luxury bus nchini Tanzania. Route zake maarufu ni Dar es Salaam kuelekea Moshi, lakini pia Arusha, Morogoro na Dodoma. Ni moja kati ya kampuni ambayo kwa siku za hivi karibuni imekuwa ikidondosha gari mwezi baada ya mwezi. Wapo watu wengi ambao wanaamini kwamba huenda BMCoach kwa miaka 10 ijayo akafanya mapinduzi makubwa sana katika sekta ya usafirishaji, hususa ni kwenye mabasi. Namba 8 nipo na Katarama Luxury. Ni moja kati ya basi ambazo zimekuja kufanya vizuri zaidi. Biashara yao imekuwa ni kubwa sana kwa sababu wamezingatia ile miji mikubwa ambayo upatikanaji wa huduma yake imekuwepo. Tunakumbuka kwamba kipindi ambacho Tanzania tulianza rasmi usafiri wa usiku kuweza kuutumia katika miji yote kutokea hapa nchini Tanzania, Katarama ilikuwa ni moja kati ya kampuni ambayo ilijizolea umaarufu mkubwa sana kulingana na ruti ambazo ilikuwa inazifanya za usiku. Ni moja kati ya basi ambayo linaheshimu muda wa mteja, lakini pia linaheshimu vituo vya kusimama na linaheshimu kile kitu ambacho watu wanachokitaka. Ni moja kati ya basi ambalo pia limekuwa na ugumu sana upatikanaji wa tiketi zake. Katarama inasifika sana kwa kujali muda wa mteja. Moja kati ya kampuni ambayo bado haijakuwa, sio kampuni kongwe, lakini watu wengi wanaitabiria makubwa huko mbeleni. Namba 7 nipo na Sama Luxury, moja kati ya mabasi ambayo yamekuwa na mabasi ya premium, lakini pia wana mabasi mapya ambayo yanasifika kwa ubora ndani. Wamekuwa na taratibu nzuri ambazo zimekuwa zikiwavutia watu wengi, huku wakilisaka soko la moja kwa moja la kuweza kufanya biashara yao katika uimara na ubora, lakini pia katika ubunifu wa utofauti. Sama Luxury ni moja kati ya basi ambazo zimekuwepo, zinaingia mpya. Bosi amekuwa akithamini kile kitu ambacho wateja wamekuwa wakikitaka mara kwa mara. Ni moja kati ya basi ambazo zinawavutia watu wengi sana, hata muundo na muonekano wake tu wa nje. Namba 6 nipo na Ratco Express. Ratco hawa ni magwiji wa ruti za Tanga, Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengi ya pwani. Wana mabasi mapya, lakini pia huduma zao ni za daraja la kati, lakini pia daraja la juu zipo, na wanafanya kazi kwa ratiba kali. Ni watu ambao wapo pale kuweza kufanya mapinduzi, kwa sababu soko na maeneo ambayo wamekuwa wakifanya route kumekuwa kuna uimara, lakini pia kumekuwa na uwekezaji mkubwa wa mabosi wengi sana maeneo ya Tanga, Dar es Salaam, Dodoma na maeneo ya pwani kwa ujumla. Ni moja kati ya kampuni ambayo watu wengi wanaisifia na wanaiona mbali. Namba 5 ni NewForceBus. Ni moja kati ya kampuni ambayo iliingia kwa nguvu mnamo mwaka 2008. Safari zao nyingi ni za kusini, Mbeya, Tunduma, Sumbawanga na huko nyanda za kusini kusini. Ni moja kati ya kampuni ambayo imeleta ushindani mkubwa sana huko chini, kwa sababu huduma zao zilianza kuja na ubora na wa kisasa. Miaka 2008 kusogea mbele, majamaa walianza kuanza kuisoma ile gap, lakini pia uimara wa mabasi ambayo walienda mbele ya muda na kuanza kuyaingiza sokoni. Namba 4 nipo na Happy Nation Express. Hawa wameenea kwenye miji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Bukoba na miji mingi mingineyo mingi. Hawa majamaa walikuja na utaratibu wa Wi-Fi, AC, charging ports za mabasi ambayo zilikuwa na muundo mpya tofauti na zile za zamani, lakini hawa majamaa wamekuwa na ubora thabiti, lakini pia ruti zao zimekuwa ni nyingi sana ambazo zimefanya waweze kusimama pale. Happy Nation watu wengi wanapenda kuiita kama ndege wa ardhini, moja kati ya mabasi ambayo yanasifika sana hapa Tanzania. Namba 3 nipo na Shabiby. Hawa ni moja kati ya makampuni ambayo wenyewe walibadili mchezo mzima. Wale ambao wanaelewa game la usafiri wa mabasi wanaelewa kwamba ile michezo ya kuja na vyoo vya ndani, lakini pia wifi zenye ubora, lakini pia charging ports ambazo zilikuwa na muundo wao. Huduma za premium mwanzoni walianza nazo, lakini baadaye wakaja na huduma ambazo zilikuwa ni VVVIP. Ni moja kati ya mabasi ambayo yanatamba sana Dodoma, Mbeya, Dar es Salaam, Arusha na miji mingi sana ambayo mabasi haya yameweza kusambazwa. Ni moja kati ya kampuni ambayo ipo updated sana, yani mabasi mapya yakija yakiingia sokoni, plate numbers zinapogeuka na wenyewe wanageuka. Namba 2 nipo na Upper Class. Ni moja kati ya kampuni maarufu ambayo yenyewe una huduma za premium, yani ukizungumzia zile huduma ambazo ni standard kulingana na mteja ambavyo ametaka. Sasa hivi wapo kwenye VIP pia, wamekuwa na huduma bora sana kwa muda mrefu sana, na huduma zao zimekuwa zikitolewa mikoa kama Dar es Salaam, Singida, Tunduma, Arusha, Moshi, lakini pia na baadhi ya miji mingi sana hapa Tanzania. Wamekuwa wakisifika kama first class lords of the travel kutokea hapa nchini Tanzania, kwa sababu mabasi yao yamekuwa ni masafi sana, yani ule classic basi wenyewe ndo walikuwa wameubeba. Moja kati ya mabasi fulani hivi ambayo yanaendana na jina lake ABC Upper Second, moja kati ya mabasi bora sana kuweza kutokea hapa nchini Tanzania. And guess what, ladies and gentlemen, tumebakia na nambari 1. Hii imeenda kwa nani? Basi hawa ni Abood Bus Service. Bila shaka kila mtu anafahamu Abood Service ni wakina nani hapa Tanzania. Kampuni hii ilianzishwa mnamo mwaka 1986. It means mpaka sasa hivi na miaka kama 41, na ni moja kati ya kampuni ambayo ni kongwe na ina mtandao mkubwa sana wa safari karibu nchi nzima: Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya, Arusha, Mwanza, Tanga, Dodoma, Kigoma, Tunduma na mikoa mingine mingi sana. Wanafahamu ni kitu gani ambacho nachokizungumzia, ubora wake, historia yake na makubwa ambayo imekuwa ikiyafanya barabarani. Basi kila mtu anafahamu katika sekta ya usafirishaji Abood Bus Service wao wamekuwa ni nambari 1. Ukienda pale kipande cha Morogoro, watu wanaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia, kwa sababu Abood amekuwa ni mfalme. Ukiamka wekundu ni mwingi sana, na hizi Abood sifa yake moja, zilipo lazima utajua tu hii ni Abood ipo. Yaani hawana basi ambazo ni za kubabaisha. Ni basi gani ambayo kwa upande wako imeweza kuvutia kutokea kwenye hizi top 10 ya makampuni ya mabasi Tanzania? Unaweza kuniambia ni kampuni gani ambayo unahisi ilistahili kuwepo juu zaidi, au ni kampuni gani imetoka nje ya listi, lakini pia ni kampuni gani unastahili au unadhani ilistahili kuweza kuwemo kwenye listi hii? Tuachie maoni yako. Kama umefurahishwa na video hii, basi bonyeza alama like, comment, lakini pia share na subscribe ili uweze kupata comment na content kali Kama hizi hapa kutokea hapa hapa bana. Mimi naitwa PVROBBY. That is my name. Bye bye. Ciao. Next time. Bye.